Ustawi wa wananchi katika maeneo yenu unawategemea sana nyinyi, na ukweli ni kwamba shughuli nyingi za serikali zinatekelezwa katika ngazi za chini ambako nyinyi mko. Hakuna kisicho kuhusu, hakipo. Na kwa sababu changamoto ni nyingi sana, ndugu zangu, mnapokuwa mnaenda kule chini, ukiona jambo lolote haliko sawa, act upon ASAP, kwa sababu ikija kutokea DC anakuja analiona, anakuja mkuu wa mkoa analiona, anakuja mheshimiwa waziri analiona, maana yake ni kwamba wewe uwepo wako unajiengua mwenyewe. Kwa hiyo thibitisha uwepo wako kwa kuhakikisha kwamba wananchi kule chini unawasikiliza. Kwa hiyo shughuli zote hizi tunazotekeleza ni lazima ziakisi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwani ndio mkataba wetu na wananchi. Ndugu viongozi na wataalamu, katika kuongeza ufanisi na utekelezaji wa majukumu yenu na kupata matokeo tarajiwa, nipende kusisitiza maeneo yafuatayo. Namba 1, kaimarisheni usalama, amani na utulivu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, jukumu la msingi la serikali ni kuhakikisha kwamba usalama, amani na utulivu vinakuwepo. Tuhakikishe kwamba yale ambayo sasa tunatakiwa sasa tutumie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama jeshi la polisi katika maeneo yetu, basi tufanye hapo kwa haraka kabla mambo hayajakuwa magumu. Hakikisheni mnawashirikisha wananchi kikamilifu kwa kujenga mahusiano mazuri ili kusaidia kutoa taarifa kwenu na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu, badala ya nyinyi kuwa visababishi kwa wananchi kukosa imani katika maeneo ya usalama. Namba 2, ndugu zangu, kasimamieni ukusanyaji wa mapato ya ndani. Eneo hili ni eneo muhimu sana. Mheshimiwa Mkurugenzi, kama ni eneo ambalo inatakiwa wakubwa hawa wapambane kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ni ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo nasisitiza kwamba mkafuatilie na kusimamia vizuri fedha za miradi inayoletwa na serikali katika maeneo yenu, ili fedha hizo zitoe matokeo tarajiwa na kuwaondolea wananchi changamoto za kukosa huduma. Inashangaza kwa sababu wakati mwingine fedha zile zinakuwa zimefika, lakini zinakaa muda mrefu utekelezaji wake.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Gadie Sanka, ni afisa mtendaji wa kata ya Kaloleni kutoka halmashauri ya jiji la Arusha, mkoa wa Arusha. Mafunzo haya yamenisaidia mimi, nimejifunza mambo mbalimbali, nimejifunza utawala bora, nimejifunza namna ya kukusanya vyanzo vya mapato, nimejifunza usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo nimepata maarifa, nimejifunza kwamba ili nisimamie vizuri miradi ya maendeleo inatakiwa anze kwa wananchi kule chini, wao wayaibue, yaje ngazi ya kata, tuyajadili kwa kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, yaani WDC kwa kifupi, alafu tuyapeleke ngazi ya halmashauri, wao wayajadili mpaka ifike TAMISEMI hadi serikali kuu. Kwa hiyo nimejifunza kwamba miradi ya maendeleo ili ifanikiwe kwa halmashauri zetu ni lazima sisi tuwashirikishe wadau wote kutoka ngazi ya msingi na vyombo vyote vinavyohusika kujadili miradi ili baadaye tuonyeshe ownership ya mradi, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini pia nimejifunza sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza kwenye kukusanya mapato ya halmashauri. Kuna sheria sura namba 288 na 287 ambayo tumejifunza kwa undani. Sheria hiyo imeonyesha namna ya kuunda serikali ya mtaa, wajibu wake, ina vyombo gani ndani yake. Kwa hiyo tumejifunza kwa undani na mimi nimefurahia mafunzo haya na matokeo ya kazi ambayo tumefanya kwa siku hizi mbili itaonekana kwa matendo yetu baada ya semina hii.
Mimi kwa majina naitwa Silo Dirangu, ni afisa mtendaji wa kata ya Rhotia katika halmashauri ya Karatu mkoa wa Arusha. Katika mafunzo haya tumejengewa uwezo wa utendaji wetu wa kazi ya kila siku, kwa maana ya kwamba kuna utawala bora, usimamizi wa miradi, lakini napenda nizungumzie suala zima la manunuzi. Manunuzi kwa maana ya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, miradi ya umma, kunakuwa na manunuzi. Katika manunuzi nimejifunza ni lazima kupata quotation wakati wa kuanza kutekeleza mradi, ni lazima kupata quotation tatu katika maduka matatu yanayoaminiwa na serikali, lakini manunuzi hayo yanafanyika na kamati ya mradi.